Bwana Yesu asifiwe. Sina imani kama ni mwanadamu ambaye amepanga sisi tukutane hapa. Sina imani hiyo. Imani yangu ni kwamba Mungu ndo amesababisha tuweze kukutana mahali hapa. Na kama Mungu ndo amefanya tuweze kukutana mahali hapa, basi kuna jambo lingine litokee kwenye maisha yetu, sababu ambaye ametukutanisha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari, tuanzie mstari wa 11. Timotheo wa kwanza sura ya 4 tuanzie mstari wa 11. Imeandikwa, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia mwanae Timotheo, anasema ya kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Hivi wangapi ni vijana hapa? Kama ni kijana, hebu punga mkono juu kidogo tukuone. Ehe, basi natumai wote ni vijana. Kwa nasema kwamba kama wewe ni kijana, basi mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali huu ujana wako uwe ni kielelezo katika upendo, katika imani, katika usafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba mwanadamu aende sehemu zote. Ndio maana mwanadamu alipomuumba alimweka kwenye bustani ya Eden. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba asikie kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba afanye mambo yote. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba kila kitu yendo akichukue akifanye cha kwake. Sijui unanielewa mwana wa Mungu, ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kitu fulani, huyu atakuwa ni fundi ujenzi. Basi kama huyu atakuwa fundi ujenzi, maana yake hatapika chakula. Huyu atajenga nyumba, akishapata fedha ataenda kula kwa fulani kwa sababu ana hoteli. Unanielewa? Huyu hapa asiende kila sehemu, mtu yeye atulie hapa hapa nyumbani kwake, lakini baraka zote zitamkutia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuumba wewe hakukuumba uende kila sehemu, hakukuumba ufanye kila kitu, hakukuumba usikie kila kitu, wala hakukuumba uone kila kitu. Lakini vijana wa sasa hivi kila kitu anakiona ni chake, kila kitu anataka akifanye kiwe chake, sehemu zote anataka aende yeye. Biblia Takatifu inasema ya kwamba mwenye maono huwa anajizuia. Kama una maono ya kufanya kitu fulani, basi lazima utajizuia kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Natumai hapa naongea na vijana, siongei na watoto, si ndio? Wewe kama mvulana au msichana, ili kwamba ufikie maono yako fulani, basi kuna vitu jizuie, kuna vitu viruhusu, kuna vitu vipe nafasi kwenye maisha yako ili kwamba yale maono yatimie. Sio wangapi hapa tuna maono? Naona wengine hata maono hawajui maana yake ni nini. Maono ni ile picha ya mbeleni. Unakuwa na picha akilini mwako, nataka baada ya siku fulani au mwaka fulani au miezi fulani niwe na kitu fulani, nataka niwe nimeenda mbele, nimefanikiwa kwa kiasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Natamani unielewe kwa sababu vijana wengi tumeshaumia sana kwenye upande wa maono, hatujui kucheza na muda, hatujui kucheza na watu ambao watatufikisha kwenye hayo maono. Bwana Yesu asifiwe. Nitashangaa sana ninaposikia kwamba kwenye wilaya ya Ngara, shule ya Ngara Sekondari ndio inaongoza kwa vitu fulani ambavyo ni vya kipumbavu. Tashangaa sana shule ya sekondari Murugwanza ndio ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Juzi redioni wametangaza, sijui wangapi wamesikia hiyo, kwamba kuna vitu fulani fulani havijakaa sawa kwenye hizi shule zetu, na mwana mwalimu kule amesikia. Sisi hapo kuna mboni vijana wa utandawazi, sisi hayo mambo hatusikilizi redio. Sasa hivi tu Snapchat, WhatsApp, Twitter, redio situambie kitu. Sasa wametangaza juzi kwenye redio, Ngara Sekondari wanaongoza kwa upumbavu fulani, sekondari Murugwanza wanafuatia. Wametajataja pale shule nyingi, kuna Kibimba, sijui kuna wapi, shule ziko nyingi. Sasa mambo kama haya sio kielelezo cha kijana. Wewe kama kijana uliokoka, mwana Kaspeta, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Balozi wa Kristo, Jesus Christ Ambassador. Hebu jaribu kutengeneza hilo neno kwenye formation ya Kiswahili utalielewa. Balozi wa Kristo ndio umeshikwa, una kabenteni kako nyumbani, kanakuja kukutembelea kila siku, kanakuletea maua, kanakuletea jojo. Hebu jaribu kuwa na, kama una maono, situmai kama hicho kitu utakuwa nacho.
Sijui unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtu yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Inakuweje sasa we ambaye inabidi uwe kielelezo ndiye ambaye unapigania wanaume za watu? Inakuweje? Ni sawa? Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwana Kasveta uliokoka na kwamba leo una kamchumba shuleni. Hebu nitoe mfano kidogo, nitoe mfano kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Barnaba, nakuomba kidogo, nakuomba kidogo Barnaba na dada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanafunzi, bahati mbaya sana wanatokea shule mbili tofauti, lakini sio mbaya. Dada usimame hapa. Huyu ni dada yetu. Dada anaitwa nani? Anaitwa Irakoze. Kaka? Hao wote ni wanafunzi, ni form 4. Na hawa ni form 4 wetu ambao nachukulia ni mfano, tuna pretend jamani. Mfano huyu hapa sasa, huyu dada yetu Irakoze anasema ya kwamba ana mpenzi. Sasa mpenzi ambaye anajivunia, kumbe ni kaka yetu hapa Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa kumwangalia Barnaba ana nini cha kumpa Irakoze? Ana nini? Anasema atampa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwangalia Irakoze ana nini cha kumpa Barnaba? Anacho? Anacho? Mbona kuna wengine kama vile wanasema anacho lakini wana sita sita katika mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo kama haya sisi kama vijana tuliokoka hatupaswi. Unamkuta mtu kabisa amekaa, namba mrudi kaka zangu na dada zangu hapo. Wanasema ya kwamba huyu hapa mpenzi wake ni fulani. Sasa unakuta ni vijana wawili au watatu wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha kwa habari ya maono, lakini nakuelekeza namna gani maono ya mtu yanaweza akaharibika. Na maono yanaanzia kwenye ujana. Usitegemee kwenye uzeeni ya kwamba ndo utakuja utimize maono. Mtafute bibi wa miaka 80, 70 mpaka 60, muulize, hivi bibi ushakuwa kama mimi? Bibi atakujibu ndio. Tena mimi nilikuwa na nguvu hata kukuliko sababu nilikuwa nakula magimbi ya kutosha. Lakini huyo bibi muulize, ile bibi ulikuwa unawaza ukifikisha miaka kama 30, 35 na kuendelea uwe nani au uweje uweje? Atakwambia yaani mjukuu wangu nilikuwa nimepangilia. Nilikuwa nimepanga niwe na majumba, niwe na magari, niwe daktari, niwe kitu fulani. Imekuwaje? Ndio nilimpata babu yako bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingi za vijana zinakufa wakiwa kwenye kipindi cha ujana, wakiwa kwenye kipindi kama hiki ambacho asilimia kubwa tumo humu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asilimia wengi ya vijana ukiwakuta ni wasichana wamekaa wako wanaongea, unamkuta tu hivi, wewe fulani una mpenzi? Ah, sina mpenzi. Wewe? Ah, mimi naye si fulani, mimi naye si fulani. Kwa hiyo hapa tu ndio lijinga hili ndio alina. Wewe toka sasa kwenye kikundi chetu, toka hadi unafukuza. Kwa msichana anajihimu akatafute kimtu kinaitwa mpenzi. Utafika kweli? Utafika? Wangapi tuna mpango wa kupata 1 au 2 kwenye mtihani wetu wa NECTA? Sasa kama unaitaka 1 au 2, usikubali mvulana akutongoze msichana, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kitabu ndio kiwe mume wako. Wangapi ni wavulana tunatamani tupate 1 au 2? 1 au 2 wavulana. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali msichana akuvutie. Ayubu anasema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namcha Bwana, je, nawezaje kumwangalia msichana? Sio, unajua macho huwezi kuyafumba kwamba msichana akipita nisimwangalie. Lakini alikuwa anamaanisha upande wa pili. Sio, unanielewa? Lakini natamani unielewe ili kwamba uweze kujua maono ya mtu yanaweza akaribiwaje na kundi alilopo au umri aliopo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu kile cha kitabu cha Mithali. Naona bado hujanielewa, natamani sasa unielewe. Mithali sura ya 16. Tusome mstari wa 8.